Went to zero. Yo!
Mnakijua kilimo cha Instagram? Mtu anaanzisha Instagram page, anajiita sijui yeye nini nini shambani nini, majina kibao, halafu anawaambia nyinyi leteni hela zenu nitawalimia mimi, halafu nitakapowalimia mimi wewe utapata faida hizi. Nataka nikuambieni hivi, hakuna kilimo kinacholimwa Instagram, Twitter, WhatsApp. Na wala hakuna mtu anayekwambia kwamba eti leta milioni zako 20 mimi naenda kukulimia, halafu wewe utapata faida, ukivuna utapata faida ya milioni 5. Kwa hiyo unaenda kutafuta milioni 20 unawapa. Pale ofisini kwangu zimekuja kesi nyingi sana. Nataka nitumie platform hii kuwaomba watu wote wanaotaka kujiinvolve kwenye agriculture, nenda mwenyewe field, nenda kwenye halmashauri. Huyo mtu anayejitangaza kwenye Twitter kwamba atakulimia, anakwambia anakulimia Njombe, sijui kama RC wa Njombe yupo, anakwambia atakulimia Njombe, wewe leta hela, nenda kwanza kathibitishe. Na wamekuwa na tabia, wakijua unampigia simu leo nakuja mimi Hussein, wanakupokea, halafu unaenda kukuta ka block kamewekwa jina lako, kakibao kameandikwa Hussein Bashe, shamba lako ila hapa, tunaendelea, tunatarajia utavuna, utauza. Ni utapeli mtupu. We una 20 million, kwa nini usiende kununua ardhi mwenyewe? There is no shortcut in agriculture. Agriculture is a long-term investment. Eti leta milioni 20 nikakulimie, baada ya msimu utapata faida ya milioni 5 au milioni 10. Sasa kama wizara tumeanza kufanya stock taking ya hao watu wanaofanya promotion za kilimo cha WhatsApp na Instagram, na wote tutawachukulia hatua, kwa sababu watu wengi wanatapeliwa. Ni waombeni na wakuu wa mikoa, fanyeni stock taking. Wewe ukiona kwenye Instagram au Twitter mtu anajipromote yeye anawalimia watu, mtafute, uende ukaangalie shamba hilo analowalimia watu liko wapi, halafu waambie nipe listi ya hao watu unaowalimia, uwaite. Tuna kesi moja tunahangaika nayo ya mabilioni ya fedha, na bahati mbaya wanaopigwa wastaafu, watumishi wa umma ama wafanyakazi walioko kwenye private sector. Wazungu wanasema mbolea namba 1 ya mkulima ni miguu yake yeye mwenyewe mkulima shambani. Hiyo ndio mbolea namba 1. Hauwezi kulima kwa Instagram, hauwezi kulima kwa Twitter, hauwezi kulima kwa Facebook, huwezi kulima kwa WhatsApp. Una pesa yako, unataka kuwa mkulima, go and acquire a land. Nenda mwenyewe, ajiri afisa ugani kama wewe unajiona huna muda wa kusimama. Kinachonisikitisha sasa hivi kumeanza kuja kwa middle class kwenda kwenye agriculture. Kwa hiyo tukiruhusu utapeli kwenye sekta ya kilimo, tutavunja moyo ya watu wenye mitaji kuja kuwekeza kwenye nini? Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa, pitieni mitandao ya kijamii. Mkiona mtu yoyote anajitangaza au anafanya press conference kwamba mimi nitakulimia, njooni hapa tu, leteni mitaji, sisi tutaenda kuwalimia. Muiteni, mwambie tunaomba listi ya hao watu waliokusanya hela zao. Waiteni hao watu. Kuna mtu kakusanya mamilioni ya hela alafu shamba analolima ni eka 10. Kwa hiyo kila anayeenda siku hiyo anaye visit anapiga simu, I said, na boss bana, inakuja kesho kutwa. Ah, okay, karibu tutakupokea. Wanampokea. Akipelekwa shambani siku hiyo anakuta kibao cha jina lake. Anaridhika, anapiga na picha pale, mtu anarudi. Mwingine hivyo. Naye siku nyingine anapokelewa, anakuta ni jina lake kwenye shamba lile.
Kwa hiyo niwaombeni sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, fuatilieni. Finally, next financial
Oh